Mambo vipi?
Ndugu yangu salama kabisa. Ndugu yangu umepotea sana.
Kitambo.
Kitambo mno. Tongea tumecheza finali haujaonekana.
Msimu umeisha na hatimaye mnaingia kwenye msimu mwingine.
Of course msimu ulikopo ni msimu bora kuliko misimu yoyote katika ardhi ya Tanzania. Yaani katika ardhi ya Tanzania timu ambayo imeweka historia katika nchi hii inarudia tena Mavala ni Young African peke yake. Finalist wa CAF. Yaani sasa hivi usinite mwalimu Yanga, itamalizia pale. Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki, mwana finalist wa CAF, alafu ndo tunaendelea ile mambo. Kwa sisi bani Afrika, sisi tuko watu wanne tu ambao CAF wanatutambua wakubwa yani. Sisi tuko na Wydad, National, Usma pamoja na Young Africa. Yani sisi ndo tunakaa, ndo tunaamua maamuzi katika timu zingine. Kwa maana yake tumepotea na siku nyingi, tumetengeneza rekodi mpya katika ardhi ya Tanzania na nchi za jangwa Sahara. Hakuna timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho ni zaidi ya Young African peke yake. Zile rekodi zetu zinaendelea kusimama. Kwa sisi unanielewa? Kwa Simba sasa mpaka itachukua kama miaka 100 mpaka miaka 200 kufikia ile rekodi ya Yanga kucheza fainali ya kombe kubwa, kombe la shirikisho katika msimu huu. Na ile rekodi yetu ile ya mwaka 66 na mwaka 70 kucheza klabu bingwa mara mbili mfululizo mpaka safari hii, mpaka mwaka huu bado Yanga inaongoza ile rekodi. Hakuna timu yoyote katika nchi ya jangwa Sahara, sio Tanzania, nchi za jangwa Sahara, hakuna imeenda robo finali mara mbili consistency ya klabu bingwa zaidi ya Yanga peke yake mwaka 66 mwaka 70. Madunduko akijaribu anadondoka, akijaribu anadondoka.
Bwana, mtu wa finalist kwenye michuano ya kombe la shirikisho lakini pia mabingwa wa ligi kuu. Tumzungumzie Skudu Mwamba kutoka South Africa. Kwanza tumzungumzie mwenyewe ni mchezaji wa namna gani? Maana mnampamba kweli kweli.
Kwanza Makubela School katika jambo ambalo tulilifanya kwa Watanzania kama kuwaletea furaha, tumeletea huyu. Huyu ndo mchezaji ambaye amecheza vilabu vingi sana Afrika Kusini pale. Yaani yeye maisha yake mengi, ujana wake mpaka sasa hivi ujana wake Afrika Kusini ametumikia pale Afrika Kusini. Huyu ndo master, hii inaitwa Maestro School. Yaani Maestro School. Ule udambu dambu, yani mkufunzi wa wakufunzi katika Shibobo ndo huyu hapa tumemleta. Yaani Morrison huyu ndo mwalimu wake. Tukaamua huyu tunamleta. Kwa huyu tumemleta kwa ajili ya tu kitu kimoja. Huyu tumecheza naye, tumemwona Afrika Kusini baa lake alilofanya Afrika Kusini wote wanamtambua. Tumemleta maana yake kwa jezi rasmi, tumesema huyu atavaa jezi namba 6. Na siku ambaye anaripoti International Airport pale, tutapiga mizinga 21 kwa heshima kama rais wa nchi.
Mizinga ya kumpigia Skudu.
Mizinga 21 ya kupigia kwa tunasema mfalme amefika katika ardhi ya Tanzania. Hakifika ndege yake kwa heshima ya nchi hii, tutampigia water salute. Hakuna vitu ambavyo piga water salute zaidi ya Young African, zaidi ya dege la mama lile la mizigo pamoja na Skudu. Atapigwa water salute heshima, kwa maana yake tumemleta mfalme katika ardhi ya Tanzania. Kwa sisi tumeletea burudani. Tunataka tufanye kufuru ya football. Yaani mpira tunataka tufanye huo kufuru. Yaani watu wakiona mpira waseme da, hivi vitu vinavyoletwa na Yanga ndio tumemleta. Huyu ni master. Yaani wakina Kapombe, wakina Shabalala kawaambie.
Chama.
Hawa wao ndio mabeki, huyu ndio winga. Yaani wakaambie msimu huu kuwa manake pale hospitali ya JK Kikwete pale, JKU pale. Kwambie Profesa Mohamed Janabi, bingwa wa moyo pamoja na nyonga. Wakina wa Shabalala hawa wakina Kapombe watavunjwa sana nyonga. Nyonga.
Usimsahau Chimalon. Mwamba.
Unanielewa sijui? Ah, yule Chimaloni Mwamba atachana na huyu bwana. Tunazungumza mabeki kweli bwana, achana na yule bwana, unazungumza beki gani bwana naye? Tunazungumza mabeki kweli ambao wapo.
Kwa wengine sio mabeki.
Nani Chimaloni? Yaani wewe hem niambie sasa kwa sababu wewe una kama mambo yako. Hem niambie kwa akili ya kawaida Chamaloni amecheza katika mashindano yake katika timu zake, katika mashindano yake katika timu zake, sawa? Alikuwepo katika kundi moja National, alikuwepo Mamelodi, si ndio? Alikuwepo FC Coton pamoja na Al Hilal ya Sudan, si ndio? Katika timu yake alipigwa goli 16. Yaani kaka, yani yeye ndo beki, ndo captain, kafungwa goli 16. Ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi katika mashindano ya CAF msimu huu. Yeye akiwa kiongozi. Huyu ni beki ambaye ameshindwa kupeleka timu kushika nafasi ya pili katika mashindano akabingwa. Umeelewa? Huyu ni beki ambaye ameshindwa kupeleka timu robo finali. Simba walisia robo finali. Unaelewa sijui? Walikuwa wanatakiwa watafute beki wa kupeleka nusu finali. Ambaye amepeleka robo finali Onyango wamemwacha, wamemtoa kwa kashfa, wamemvuta miguu, wameenda Singida. Umeelewa sijui? Unaenda kuchukua beki ambaye hajakashindwa timu yake kupeleka robo finali. Wewe una akili, una matope. Hiyo sasa ndo tunasema sasa ujinga, ujinga, ujinga wa binadamu, ujinga uzaliwi nao. Ujinga unaambukizwa, unapewa. Yaani viongozi wa Simba wanafanya mashabiki wao kama wajinga kwa sababu wanaambukiza vitu ambao vya ovyo. Walimleta beki ambaye anaitwa Otala kutoka Emeleki.
Wakasema huu ni placement ya nani? Ya Onyango. Mimi nikataa wewe Mavala hadharani, nikasema huu sio beki.
Mtabia mabaya.
Beki hawezi. Nikasema beki yeye ana tani 100. Kugeuka hawezi. Ngawa jamii kapigwa chuma mbili.
Anatanimia nani?
Si Otala.
Ngapi?
Otala sio tani 100.
Tanimia?
Tani 100 kugeuka kwa hawezi. Kapigwa chuma mbili, baadaye Onyango akachukua nafasi. Nakwambia msimu huu kabla ligi haijafika nusu msimu, wataenda kusujudu kwa babu Onyango, wataomba radhi na watafanya maandamano mpaka Singida, kwa sababu
Kwa hiyo unataka kuniambia Onyango ni bora kuliko huyo ambaye amekuja?
Onyango mara 100 kuliko huyu Chamaloni. Ile sio beki blaza. Tatizo lake kila mtu anafuga rasta, wanajua ni mchezaji. Yaani hata mimi nikifuga rasta wanajua ni mchezaji. Yaani hata kivoice hapa na rasta zake. Unaweza kumsaidia je mchezaji? Sasa hiyo tunamesema hivi ujinga. Yaani Mungu anakumba na akili zako. Ujinga unaambukizwa na viongozi wako. Sasa mashabiki wa Simba wanafanya kama wajinga. Na unakubali. Yaani inawezekani kwa sababu beki ambaye amepeleka robo finali unamwacha, unaenda kumchukua beki ambaye ameshindwa kupeleka timu yake robo finali.
Lakini mwalimu wana vyuma, umeona wale MVP, lakini kuna mtu kama anaitwa Ngoma, huyu just confidence amepata.
Hiyo akili matope. Kwanza nataka kuambia hivi. Wewe tufanye research.
Finalist, Fabrice Ngoma,
Ngoma katika timu yake Al Hilal Sudan. Amecheza mechi ambayo amecheza dakika 60. Dakika katika mashindano yote msimu wa kabingwa dakika 60.
60. 60.
Ngoma hajacheza hata, yani hajacheza mechi ya Yanga na Al Hilal Sudan ya kuiona. Ngoma alicheza. Mchezaji ana majeruhi, yani anaenka kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye nywele. Huyo ni mchezaji.
Ngoma huyo.
Si tuko hapa, anaenka, yani kule wenyewe umemwacha kwa ajili ya enka. Sasa wewe mchezaji niambie, wewe unasema mchezaji cheza sio kwanza Makabi Lepo, si ndio?
Kapita vilabu vikubwa lakini.
Anacheza timu gani? Al Hilal Sudan, si ndio? Sio national timu ya Kongo. Kaitwa, si ndio? Kwa nini hajaitwa? Mayele anacheza timu gani? Si Yanga.
Si Yanga.
Sio national timu ya Kongo. Yaani angekuwa mchezaji mzuri Al Hilal Sudan, wanavyo changamoto sasa hivi ya pesa. Wasingesema bwana huyu nisingemuuza angebaki. Pale yenyewe amekosa nafasi. Kwa sababu kiungo alikopo ni Ojora, winga Malepo, kuna winga mwingine. Yeye kwa amecheza dakika 60 tu tena za kuingia. Yule ni mchezaji. Yaani Simba ni kama Moi, chumba cha wagonjwa. Yaani wale watu wanaumwa muda wote.
Kwa maana hiyo unasema
Kwani ananiambia Miquissone kule akumia National Ali. National Ali akasema huyu mchezaji kwa kazi yake sasa hivi hawezi kucheza, anaumwa mwili mzima. Yaani makosa ambayo amefanya kwa sawa wadogo wanarudia yale yale. Sasa na mimi nimesema msimu huu nakaa kimya kwa sababu nimewasaidia sana, lakini wanashindwa kunielewa. Nimekaa kimya. Wasajili wagonjwa wao. Sasa tukaanza kusikia baada ya Yanga kuwa mabingwa, tukaanza kusikia makelele yao.
mabingwa msimu upi? Huu.
Sisi ni mabingwa kabla ligi kuu haijaanza.
Yaani tayari
Kwa vyuma ambavyo tumevileta hivi, sisi ni mabingwa kabla ligi kuu haijaanza. Vyuma tumevileta sisi brother, hii ni 5G.
Nimeona Mbappe yule, Mbappe wa Kongo.
5G. Ni 5 So 1G brother.
G.
1G ndo wale pale dogo dogo. Sisi yule ile aitwa Mbappe, anaitwa Max Mbappe. Sema MVP wa Kongo 2021.
MVP.
Heshima yake Kongo ambao wachezaji wengi wanauza Ulaya. Yaani pale Kongo ndio chuo cha kwenda wachezaji Ulaya, Ufaransa. Yanga tunaenda kumchukua mchezaji MVP wa Kongo. Unamchukua pale unamleta